Wizara ya Maji kupitia Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa 17 nchini iliyotekeleza programu ya Lipa kwa Matokeo PforR. Mhandisi Hatari Lameck Kapufi ni meneja Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Tabora. Amesema utekelezaji wa programu ya PforR mkoani humo umeleta mafanikio makubwa na ndio mkoa wa kwanza kufanya vizuri katika awamu zote mbili. RUWASA Tabora imetekeleza na kukamilisha miradi 57 kati ya 85 katika wilaya 6 za mkoa wa Tabora na kufanya hali ya upatikanaji wa maji kufikia asilimia 68.1.
Kila wilaya ilipewa bilioni 1.36. Baada ya kujenga miradi na kuanzisha mifumo ya usimamizi wa uendelevu wa miradi, kwa awamu ya pili mkoa wa Tabora uliweza kuvuna bilioni 18.08. Kwa hiyo ile mbegu yetu ya bilioni 8 ikawa imezaa bilioni 10, bilioni 10 zaidi.
Utekelezaji wa miradi ya maji ikiwemo ya programu ya Lipa kwa Matokeo PforR imetekelezwa katika wilaya ya Urambo, ambapo kuna upanuzi wa mradi wa maji ya bomba kutoka kijiji cha Itebulanda kwenda kijiji cha Nsenda ambao umegharimu shilingi bilioni 330 na umekamilika Oktoba 30 mwaka 2022 ukihudumia wananchi wapatao 2837.
Serikali ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa sana katika sekta ya maji, na niwe mkweli katika eneo hili. Kama kuna eneo ambalo wananchi serikali imewatendea haki ni pamoja na upatikanaji wa maji, na ndio maana umeona serikali imeamua sasa kuja na miradi hii mikubwa ya kimkakati ya kutoa maji Ziwa Victoria kupita mikoa yote mpaka mkoa wetu wa Tabora. Bali tayari maji sasa hivi ya Ziwa Victoria imepita katika mkoa wetu wa Tabora, baadhi ya wilaya, na watu wanapata maji. Ikifika sasa Urambo, upatikanaji wa maji utakuwa ni wa uhakika.